Sikia mbiu Yesu.
Ni matumaini yangu ya kwamba sehemu ya pili pia imekuwa mbaraka mkubwa sana kwako, lakini una habari kwamba huwezi kuishia katikati ukaelewa. Fuatilia tena sehemu ya tatu. Hapa utaona nguvu ya pekee ya Mungu inayobadili maisha. Barikiwa. Ni automatic. Kwa watashtukia siku ile wanaenda motoni, alafu anasema mbona mimi naenda motoni? Sema maandalizi yako yalikuwa ni kwa sababu ya woga. Lakini watu wakimjua Yesu wanajiandaa masaa 24 siku 7. Yesu aje leo asije leo. Haleluya. Ndivyo inavyotakiwa. Sio mpaka usikie jumuiya ya Ulaya wamekaa kikao. Alo, tupe hiyo wamekaa kikao. Wamesemaje huko? Wanasema wanafanya maandalizi, kuna ibada itafanyika siku moja. Jamani tujiandaeni jamani. Jamani. Hivi nyie hebu nisikilizeni hapa. Hamjagundua kuna watu walijiandaa na ujio wa Yesu mpaka walikataza kupeleka watoto shule? Wengine mpaka nyumba wakauza. Sasa sikiliza. Kama unaacha dhambi ili uende mbinguni, umechemsha. Sasa mpaka hapa najua kuna mtu anasema, sasa tunaacha dhambi ili iwe nini? Yaani ikiwa unaacha dhambi ili uende mbinguni, siku ukisikia mbingu haipo, unarudia kwenye nini? Mlisikia kile kisa cha yule mhubiri yule bwana ambaye kijiji chao ni kijiji cha wachawi, na yeye akawa amempokea Yesu, akaamua kwenda kuhubiri Injili kijijini kwao, na wazee wa mila wa kwao wakamtishia, wakamwambia Mungu wako hana chochote kile, na leo utaona. Ilikuwa kesho, akasema kesho utaona tutafanya kitu ili ijulikane Mungu ni yupi. Sisi ni wataalamu wa mvua, wakati unahubiri pale pale tutashusha mvua ya uhakika. Jamaa akasema haitanyesha. Mungu unayemtumikia hainyeshi. Saa ikafika, jamaa anahubiri, mawingu yakaanza kutanda, akakoleza, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Imetanda tu kidogo, manyunyu. Mungu usiyeshindwa inaongezeka. Wewe Mungu wa Elia, ikaongezeka zaidi. Akafungasha vitu vyake akaenda kuvifungia, ili alikuwa na vispika vyake na nini, akavifungia nyumbani kwa pale kijijini. Akaenda kijiji cha pili, akaagiza pombe. Sasa nipeni ninywe. Jamaa akapiga pombe ile ya kulipiza. Umewahi kuona watu ambao wanasema sasa nalipiza muda wote ambao niliacha? Akawa chakari. Yuko pale chini ametulia. Kwenye pombe kuna bendi nyingi. Yaani kuna watu wenye bendi nyingi. Kuna mtu ana bendi moja, bendi mbili, mwingine 12. Wa bendi moja akipiga chupa tatu, anapiga yowe dunia yote. Huyu bwana pamoja na uchakari wake, lakini akili yake bado ilikuwa iko vizuri. Akaja mzee mmoja akamuita maneno haya, sema mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Jamaa akamgeukia akamwambia, usiniite mtu wa Mungu. Mungu ameshindwa kufanya jinsi ambavyo nimemwambia. Yule bwana akamwambia, tafadhali nimekuja kukuambia, natamani unielekeze kujiunga na hii imani yako. Sasa utaniuliza, mbona hakumshangaa kwamba ni mlevi? Hamjui kwamba kuna baadhi ya dini za Kikristo ulevi ni kawaida tu, hana shida eh? Kwa yule bwana hakuona kitu cha ajabu, akajua tu kiongozi ameamua kutuliza mawazo baada ya kazi nyingi. Asema, unasemaje? Umekuja nikuelekeze kwenye hii dini? Jamaa akanyanyuka sasa, anamsikiliza. Anayesimulia ni mhubiri mwenyewe sasa. Anatusimulia, anasema yule bwana akamwambia, si unanijua mimi ndio kiongozi wa wazee wa mila? Akasema ndio. Na ile siku ilikuwa tumepanga kabisa kwamba tunakumaliza. Sema ndio.
Anasema sasa iko hivi, nilipanga mvua inyeshe saa 9 na ndivyo tulivyotega, lakini kila tukisukuma vitu vyetu tukaishia kwenye mawingu tu. Ilivyofika saa 10 tukasema hakuna haja ya kusubiria tena habari ya mvua. Nikaenda kuchukua gobore langu nikalijaza baruti, ile gunpowder. Anasema nikajitega mahali ambapo nakuona, nikaamua kukupiga risasi. Anasema lakini nikahitaji nikupiga risasi wakati unaomba. Kwa hiyo nikasubiria ule muda wakati unaomba. Nilipoona unaomba tu, wakati ule nilikuwa nimeweka bunduki yangu namna hii imeelekea juu. Anasema ghafla Mungu wako akaloanisha baruti yangu kwa mvua aliyoileta yeye. Nikakwama. Kwa hiyo nimekuja kukuambia namtaka huyu Mungu wako. Huku jamaa unaweza kunielewa sasa eh? Unabii ni mzuri kabisa kabisa. Na hivi karibuni nakuja na series ya Ufunuo ambayo nitakuwa naelezea jinsi ambavyo siku za mwisho nini kinatokea. Na kwa nini nimeamua kufundisha hili? Ni kwa sababu kuna upotoshaji umeanza kuhusu 666. Nataka ninyooshe watu hapa maandiko yanavyosema. Nitakuja, lakini unabii haukutengenezwa ili kuwafanya watu waokolewe. Unabii umetengenezwa kama ramani ya waliookolewa tayari. Haleluya. Nilipokuja kugundua kwamba hata hao ambao nawahubiria unabii kumbe hawajaokolewa, ikabidi nianze kufundisha wokovu sasa upya. Haleluya. Kwa nini Mungu anahitaji matendo mema kwetu ikiwa hayachangii mimi kuingia wapi? Mbinguni. Iko hivi. Wewe uliyeko hapa sasa hivi, mzee Mwamsiku, ndiye nimtolee mfano ushemeji yangu hapa. Mzee, wewe kazi yako kabisa ni fundi au nimekosea? Ni haleluya. Bwana, mimi nilijua kwamba wewe ni kumbe nimekupa basi. Haina shida. Tuchukulie sasa huyu ni mkulima na mfanyabiashara kama alivyosema. Lakini ghafla sasa hivi akashuka Rais Uhuru Kenyatta. Akaja straight kwa mzee Mwamsiku hapa. Akamwambia, mzee, ninakuamini na Ukristo wako wote huu. Nimeamua kuanzia mwaka kesho, na assume tu mwezi wa kwanza utakuwa ndiwe kiongozi wa wapishi wa Ikulu. Tuko sawa sawa? Ikulu ya Kenya. Mzee Mwamsiku anawaza, mimi sijawahi kujifunza upishi, sijawahi kusoma hata siku hii moja. Kwa nini asichukue mashefu wakubwa waliopo kwenye mahoteli kama Kempinski, Kilimanjaro Hoteli, aje anichukue mimi? Lakini unamsikia Rais Uhuru Kenyatta anasema hata ufanyeje, katika watu niliowaamini ni wewe. Kinachofuata baada ya hapo, inabidi Rais Uhuru Kenyatta aamue kumlipia mzee Mwamsiku ada ya chuo cha mashefu, aende kufundishwa, ili akija kuwasimamia wapishi anawakosoa akiwa na elimu. Haleluya. Sikia sasa, nenda kaangalie vizuri Biblia yako. Sisi tuliompokea Yesu tunaitwa ukuhani wa kifalme. Sisi wa kiume ni prince, wa kike ni princess. Tunaandaliwa kuwa watawala. Na ukiangalia kwenye Ibrania sura ya 2 anasema kwa kuwa ulimwengu ule ujao hakuweka chini ya malaika, ameuweka chini yetu sisi. Kwa hiyo Mungu anaandaa watawala, lazima awaingize kwenye chuo cha utawala. Hawezi.
Kumwandaa mtawala ambaye ni mwizi wa dhahabu, wakati nchi inayoandaliwa barabara zake ni dhahabu. Haleluya! Anaanza kumbadilisha. Hawezi kumwandaa mtawala ambaye ana tamaa ya zinaa ndani yake, kwa sababu kule anakopelekwa atakutana na malaika ambao ni wazuri kuliko mwanamke yote ambaye amewahi kumuona. Nenda kaangalia wakati wa Sodoma na Gomora waliposhuka, jamaa akasema tunawataka hao. Kwa hiyo Mungu anakutengeneza wewe ushinde tamaa ya zinaa, ushinde tamaa ya wizi, ushinde ubinafsi, maana wewe ni mtoto wa kifalme, unakwenda kutawala, na kule unakotawala kuna vitu, ili usije ukaharibu, lazima kutengeneze tabia. Sasa mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Bwana atusaidie sana. Wakati mara ya kwanza natoka nje ya bara la Afrika, nilipewa orientation kwanza. Kama bwana, huko uendako kila mtu ana mind business zake. Kwa hata kama ukiona watu wanafanya vitu vya ajabu hapo usiangalie. Kwa sababu kitendo cha kuangalia sana utaitiwa polisi. Alafu unajua kule kijijini kwetu bado hii tabia ipo, sijajua kule kwenu kwamba ipo. Watoto wa kule kijijini kwetu wanasalimia kila mtu anayemuona. Wewe shikamoo, shikamoo. Sasa nikamwambia bwana, huku tunakokuleta unasalimia mtu ambaye unamfahamu. Mtu ambaye humjui ukimsalimia ana mashaka na wewe kwamba una mpango gani? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kumbe Mungu anatuandaa kwa njia ya Roho Mtakatifu tutende matendo mema ili tufae kwenye mazingira ya mbinguni. Maana huko tunakoenda tabia zao ndio hizo. Kule hakuna ubinafsi. Kule kila kitu ni shirika. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia video zangu za baadhi ya nchi ambazo nimekuwa nikihubiri ziko pale kwenye YouTube. Siku moja nilienda msimu ambao niliwauliza, wakaniambia baridi hamna sana, hali iko sawa sawa tu. Nikajua ni kama ya Iringa. Kwa hiyo nikafika pale nashangaa wako kawaida. Nimevaa shati na koti langu. Nikaenda mimbarani. Nikahubiri. Hubiri, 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 hubiri. Wakati nahubiri baridi ikakolea. Na hubiri nimeshika mic huku niko hivi. Dada yangu mmoja kutoka kule Makanya, yeye anaishi huko. Kumbe ananiangalia mwanzo hadi mwisho. Ananitazama na kile koti changu na kitai na shati, anasema huyu anafikiri yuko Iringa hapa. Alivyoona nimeanza kuzidiwa, akakimbia haraka, akaenda kwenye duka la nguo, akanunulia koti kubwa, akamfuata mtu pale akamwambia mpelekee, ataanguka huyo. Nikaletewa. Sasa miili yetu ya Kichina na Kijapani ukilinganisha na wa Marekani nayo sasa saizi ndogo ambayo kwao ni ndogo, kwetu kwa hiyo inabidi unahubiri huko unaivutavuta huko. Lakini ikaniokoa. Unajua, ikatokea ukapelekwa mbinguni hivi hivi ulivyo bila kubadilishwa tabia, utaomba rufaa ya kushuka haraka, maana hapata kufaa. Hapa tulipokaa namna hii hapa pamejaa hivi, ukatoka nje alafu ukirudi ukute siti yako imekaliwa na mtu. Tuongee ukweli, acheni unafiki jamani, ukweli kabisa.
Utaona tu aibu kumwambia mtu anyanyuke, ila kuna jicho utakalompiga hilo linatosha kumwambia umenikera. Tena sikia mtu anakuambia umeniharibia ibada kabisa, umeniharibia ibada huyu. Lakini kwambie tabia ya kule ilivyo. Tabia ya kule ni kutangulizana, kila kitu unamfanya mwenzako kuwa namba moja. Ukitaka ujue jinsi ilivyo, nenda kamwangalie Yesu. Haleluya. Sikia nikwambie kabla hatujafunga hapa. Mna habari Yesu mpaka anakufa alikuwa na nguo hii? Ulikuwa hujui? Mmoja tu mama yangu, mmoja. Na ni kanzu iliyoshonwa mshono mmoja. Tukisema mshono mmoja kwa zama hizo, maana yake ni kwamba haikushonwa na fundi. Mama yake ndiye aliyeishona kwa kuunganisha vitambaa. Utaniuliza mpaka akiwa mtu mzima, akikua ilikuwa inafanya nini? Na hivyo ndivyo Israeli walivyotoka jangwani. Mungu anawataja kwenye Biblia, anasema viatu vyenu havikuchakaa wala nguo zenu hazikuchakaa. Walikuwa wanakuwa nazo. Ndio maana hata Yesu alipokufa hakuonekana mtu anayetaka ile nguo uipeleke wapi? Nani atakayeivaa? Ndio wakaanza kubishana, aichukue nani? Kila mmoja anakataa, mimi sitachukua. Nani avae hiyo? Bwana uchukue wewe, sitaki. Asema sasa kwa sheria zetu marehemu nguo zake lazima zifanye nini? Asema basi tupige kura, atakayeangukiwa ndio huyo huyo. Ndio maana Biblia inasema na vazi lake wakalipigia nini? Kura. Unaanza kuelewa tabia ya huko sasa, eh? Kwamba wao hawaangalii wavae wao, anaangalia wavae wengine. Nilikuwa naangalia hiyo ambayo nimewaambia hapa, extra biblical sources. Mwandishi anaitwa Josephus, anasimulia maisha ya utoto wa Yesu. Anasema moja ya tabia yake ambayo ilikuwa inashangaza wazazi ilikuwa ni hii. Anasema kila akipewa mkate na mama yake, alikuwa anavizia mama akiwa bize jikoni, yeye alikuwa anakimbia na mkate na kuwapa wengine. Usimshangae akisema wapeni watu vitu. Ilikuwa ndio tabia yake. Sasa wewe na huu binafsi wako upelekwe kule, tutakukuta umekusanya mikate lundo kwenye chumba. Alafu mpaka malaika wanakushangaa, wanakuambia ulisikia kuna ukata huku juu. Unaanza kuelewa lengo la matendo mema sasa, eh? Jambo la pili, matendo mema na kazi gani? Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Lengo ni kwamba mimi Mbaga unayeniona hapa, kama kuna mtu nimemsaidia, kama kuna mtu nimemwombea, si ni tendo jema hilo, eh? Akapokea uponyaji. Kama kuna mtu nimempa lifti, asinione mimi, amtukuze Baba aliye mbinguni. Haleluya. Siku moja nilikuwa navuka hapa kwenye ile eneo letu la tunazalisha umeme hapa Mtera. Nyuma ya Mtera kuna wanafunzi wa Kimasai wanakuwa hapo wengi sana hapo, wanavuka hapo. Nikawapa lifti vitoto vidogo kadhaa, nikavuka navyo mpaka upande wa pili. Wakati tunasikiliza nyimbo na nini kwenye gari, tufika hapa nikavishusha. Wakati vinashuka, kamoja kakaniuliza, kwa nini umetujaza wengi hivi? Nikamwambia, wewe mtoto, kwa nini umeuliza? Anasema hapana, wengine huwa wanatukataza, wanasema waingie wawili, lakini wewe umetujaza hivi. Anasema kila saa nilikuwa najiuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ninaitwa David Mbaga, sikusema mchungaji. Asema basi itakuwa wewe umeokoka. Haleluya. Sasa unakataa? Ile mtoto nikamwambia, kwa nini umesema kwamba itakuwa nimeokoka? Anasema watu wenye wokovu ndio wanafanya hivi. Kakimasai. Wenzake wote walishuka, lakini kumbe kenyewe. Unapomtendea mtu tendo jema lolote, kazana sana Huyu mtu amwone Baba. Haleluya. Ndio sababu kwa mfano aliotoa madam hapa. Madam, hata mimi kuna wakati ilikuwa hivyo hivyo. Nikasema yani umsaidie mtu alafu tena anakugeuka. Ndio maana ulivyosema nilikuelewa, kwa sababu na mimi amenikumba hayo hayo. Tena unashangaa yule ambaye umemsaidia ndiye anayekusema vibaya. Msimuone huyo hivyo, bure kabisa. Mwisho unasema sitasaidia mtu tena. Lakini mwisho unarudi unasema hivi, nilimsaidia kwa ajili yangu au kwa ajili ya Baba? Unakuta unajirudi mwenyewe tu. Unaingia kwenye M-Pesa unaanza kutuma tena 300,000. Eti. Ndugu zangu, matendo mema ni kwa wale ambao wameokolewa tayari. Lazima uokolewe kwanza ndipo ubadilishwe. Na kubadilishwa ni hatua kwa nini? Kwa hatua. Kristo akitokea mawinguni, kuna baadhi ya vitabia bado vitaendelea kuwepo. Nisikilize hii. Ndiyo sababu Paulo anaandika, anasema hivi, sisi tulio hai tutabadilishwa kufumba na kufumbua kwa dakika moja. Kitenzi cha Kiyunani neno dakika moja, aliyefasiri dakika moja kwa Kiswahili na Kiingereza sijui imewekwaje, amekosea. Kiyunani kinasema ndani ya muda mfupi. Mfasiri wa kwetu wa Kiswahili wakati huo akifasiri dakika moja ndio faster, ila angetafsiri sasa hivi dakika sifuri. Sasa sema dakika sifuri na dakika sifuri tunakuja hapa sasa hivi. Ni ndani ya less than a second. Pew. Mwili unabadilishwa kabisa. Kwa nini? Unapewa mwili mpya ambao utapelekana na roho. Nakumbuka ule mfano wetu ule ambao roho ikisema hivi na wenyewe uko tayari. Sio huu ulio nao ambao roho ikisema hivi wenyewe unasema hivi. Roho ikisema ni saa ya maombi na kufunga, mwili unasema nipe chapati. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Endapo una maombi ambayo umeandika kwenye karatasi, ni wakati wa kuweka sasa hapo kwenye boksi letu. Na siku ya Sabato tutakuwa na program maalum ya kuteketeza hayo maombi yote kabisa. Kwa hiyo endelea kuweka hapo. Weka tu hapo. Tunapoenda kuomba sasa, nikukumbushe yafuatayo. Usisahau katika maombi yako kumshukuru Mungu na kumsifu, maana anastahili. Unapoomba maombi yako ya binafsi, usisahau kuomba uongozi wake katika maisha yetu. Muombe akusaidie ili uweze kuwa na baraka na mvuto kwa watu wengine. Muombe akusaidie kushinda yale ambayo yamekushinda wewe. Akubadilishe tabia. Amini ya kwamba amesikia, amini ya kwamba atakutendea. Kwa dakika hizi na kuachia kidogo, dakika chache, ili uombe kimoyomoyo. Utakaposikia chorus ikiimbwa tena, ndipo utasitisha maombi ya moyoni. Shemasi wa kike ataanza kuomba, atafuata shemasi wa kiume, alafu nitamalizia. Wakati huu omba kimoyomoyo. Yule mpiga piano ninamruhusu wakati wa maombi ya kimoyomoyo, unaruhusiwa kupiga wimbo huo huo ambao tulikuwa tunawimba kama inawezekana.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi tangia asubuhi mpaka masaa ya jioni. Tazama, tunakuja mbele zako tukiwa tumepiga magoti. Baba mbinguni, kila mmoja wetu ana haja ambayo ameleta mbele zako.
Baba, kila mtu ana udhaifu wake, lakini madhaifu yetu tunayarudisha mikononi mwako, kwa kuwa hata kabla hatujaomba ulikuwa unatujua Bwana sisi kwamba ni wadhaifu. Lakini Bwana wewe ni mkuu ambaye unaweza kutenda makuu ya ajabu ambayo sisi hatuwezi kuyatazama. Mungu wa mbinguni, tulinde wote, utusaidie sasa na kupenda kwako. Mungu wa mbinguni, kila mmoja atakapoondoka aweze kusaisha mambo yake ili tukiweza kukungoja sasa na kupenda kwako. Asante Bwana kwa kuwa tutatendea hayo, ni katika Kristo Yesu. Amina.
Uhimidiwe Baba wa mbinguni, kwa maana ni mkuu kwetu. Baba, tunakuja mbele zako kurudisha shukrani, kwa maana mpaka sasa umeshajibu kilichopo kwenye boksi. Kwa imani tu ya kuweka humu, umeshafungua njia na umeshajibu tayari. Hatuna kitu kingine cha kushukuru zaidi ya hekima katika mioyo yetu ambayo umeweza kutupa, na imani hii ndogo ambayo imetusaidia, tumeleta shida zetu kwako. E Baba, kwa kuwa ndilo ombi letu, nimeomba katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Umetuahidi
kwamba wawili
watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti, twapiga magoti nyumbani mwako. Tunakutukuza kwa kuwa umeyasikia maombi yetu.
Amina.
Tunakusifu kwa kuwa unayachukua magonjwa yetu. Tunakusifu kwa sababu umechukua laana zetu. Wewe ni mkuu sana, hufananishwi na yeyote.
Amina.
Umekubali kutubariki japo matendo yetu hayafai. Tumpate wapi Mungu anayetuhurumia kiasi hiki? Mungu ambaye umetupatia zawadi ya Roho Mtakatifu anayetufundisha tabia ya mbinguni. Kila siku tunapoona tumeshindwa mahali, Roho anatufundisha na tunashinda tabia hiyo kwa neema yako. Sasa Baba, nakuomba ikiwa kuna mtu yeyote kati yetu ambaye kuna tabia fulani chafu imemshikilia kwa muda mrefu, amejaribu kuiacha ameshindwa, amejaribu kutumia kila aina ya mbinu imeshindikana, leo tumemtangazia kwako inawezekana.
Amina.
Yule mwalimu uliyetupatia ambaye ni Roho Mtakatifu aendelee kumfundisha.
Amina.
Yule ambaye anapambana na uchoyo, mpatie roho ya ukarimu.
Amina.
Yule ambaye anapambana na hasira, mpatie moyo wa upole.
Amina.
Yule ambaye anapambana na maneno machafu, matusi, mpe maneno ya faraja.
Amina.
Ninakutukuza kwa kuwa unabadilisha watu. Ulimbadilisha Paulo, ulimbadilisha Rahabu kutoka ukahaba hadi kuwa mzazi wa familia Yesu Kristo.
Amina.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Na kuomba basi yule ambaye anatusikiliza akiwa kwenye mazingira magumu popote alipo, sikiliza ombi lake. Yule ambaye anajiona ni mdhambi ambaye hata kusogelea hawezi, muonyeshe neema yako. Lakini Mfalme, tuko wengine tumekuwa kanisani muda mrefu, tumeota viburi, tunajiona sisi ni bora kuliko wengine. Tusamehe dhambi hiyo.
Amina.
Tupe moyo wa kunyenyekea, ili na sisi pia tukatambue kwamba tuko hivi sio kwa jitihada zetu, ni neema, ili kiburi kikae pembeni, alafu wewe ukainuliwe. Kila aliyefika hapa, kila anayesikiliza kupitia YouTube, tuunganishe pamoja, asiwe kama alivyokuwa, bali akapiga hatua ya kiroho mbele. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen.